Naam, barabara kabisa mpenzi mtazamaji, karibu kwenye habari za Pendo TV ukisomewa nami Laban Shikokoti, naye mkalimani wa ishara akiwa ni Christine Nyaribo. Tukianza habari zetu japo kimuktasari, ni kwamba serikali imetoa wito kwa kaunti za mkoa wa Kati kupiga jeki mageuzi katika wizara ya ukulima.
Wanalipwa tunashangaa, lakini hapa sasa imekuja kutokea tumelipwa 128, na hiyo ni pesa mzuri, na sisi tutasaidika.
Serikali ya kaunti ya Kakamega inaendelea kupiga jeki viwango vya elimu.
It changed automatically. If Kakamega Primary, I mean ECD has 634, and we find that tomorrow there are 600.
Hali ya wasiwasi imetanda Elgeyo Marakwet baada ya mwili wa mwanariadha kupatikana nyumbani kwake ukiwa unaoza.
Mikono ya serikali ili aambie serikali kwa nini alitenda hii kitendo.
Sisi tumehuzunika sana. Ameacha mtoto wa miaka 6.
Mamlaka ya kustaafu na mafanikio RBA inaendelea na hamasisho kwa umma.
Strategic Plan 2019-2024, and we are targeting to hit at least 30% pension coverage, implying that we'll have covered.
Karibu tena. Serikali ya kaunti ya Kakamega inaendelea na mipango yake ya kuinua viwango vya elimu katika kaunti hiyo. George Litomia ni afisa mkuu katika mawasiliano. George Litomia ni afisa mkuu wa elimu katika kaunti hiyo ya Kakamega.
The county has employed 216 teachers across the board who are benefiting from our devolved assignment for ECD and polytechnics. And all of them, since they are employed, we expect them to teach across the board the same thing. Today we have 1,007 ECD centers public. We are constructing in each school two classrooms and also a staff room for all of them. Every year we are buying furniture worth 54 million. Those are chairs and also tables which they use. We don't give a few to a school, but we give all the learners as per the data that we get from the institutions. Lucky enough, Kakamega County has automated schools, just like the national government has automated through NEMIS. So any child who is in any school, we know it changes automatically. If Kakamega Primary, I mean ECD has 634, and we find that tomorrow there are 633, we shall question where that one is, and when we check on our data, we shall learn if the child has been transferred within the county, we shall know where that child has been transferred to. So now we put the resources in that institution.
The capitation which you give 1,000 shillings per child. And this 1,000 shillings per child is used actually to get any other equipment that is required in school. However, we have a memorandum of understanding with the Kenya Literature Bureau, which gives us the reading and writing materials just for the Kakamega County, and we pay them, so each school gets adequate. So this capitation is actually just to pay the teachers whom we may not have employed, the BOM teachers and the other workers within the institution, and then other minor materials like chalk, duster, and what have you for these learners. So education, ECD education in Kakamega is free. The challenge we are having today is the feeding program. It's very expensive. We have 240,000 learners in ECD centers. The highest school, which is Kakamega Primary, has 634 learners. Most of these institutions have over 100 children. So there is a challenge of feeding all these children. So what do we do? That is the only area that children can easily be asked to bring in maize or maybe bring beans and what for their own use. But the county has already put in the budget money to start this program. However, the program is very, very expensive, so we are working together with the Save the Children International, UNICEF, and also we are working with them, we are constructing a factory in Malava so that we can put together milk, which now these children will be getting. So His Excellency is putting in place all those strategies to ensure that children get nutritious meals within the schools. That is already in place. 1,000 teachers. But remember, I mentioned we have 2,016. So we still have that shortage. But that notwithstanding, the county has also employed teachers on BOM. The teachers whom within that capitation can get 4,000 or 5,000 per month. So they cushion where we don't have. But the county has made sure that the two classrooms that we construct, each classroom we put there a teacher, a qualified teacher. So there is no class that is without a teacher. Where we have put six or seven or eight classrooms, like Kakamega Primary, we have put there also those several teachers. The main challenge that we are addressing is, yes, we have classrooms, we have chairs, we have teachers, but then we don't have adequate knowledge in child play roles and also feeding program. So what we are giving them now involves on how they'll take care of 0 to 6 years children, and then how they can also nurture them nutrition, and then not only just to teach, but also give them, or show them how they can role play, I mean, child play amongst themselves throughout before they transit to grade 1. We are collaborating with the Teacher Service Commission, so they are taught alongside the primary school teachers within their areas where they are working.
Hali ya wasiwasi imetanda katika kaunti ya Elgeyo Marakwet baada ya mwili wa mwanariadha Damaris Mutua kupatikana nyumbani kwake ukiwa unaoza. Serikali inamsaka Escado Hailemariam, raia wa Ethiopia ambaye anadaiwa kuhusika katika mauaji yake. Mwili huo umepelekwa katika hifadhi ya maiti ya Machakos.
Today we did an autopsy conducted by two doctors, one from MTRH pathologist, and the report shows there was a general strangulation.
Mtu ambaye amemuua Damaris Muthee, serikali ifuatilie tafadhali, iangalie kama inaweza kumshika, aletwe kwa mikono ya serikali ili aambie serikali kwa nini alitenda hii kitendo.
Sisi tumehuzunika sana. Ameacha mtoto wa miaka 6. Hebu niwaulizeni, huyo mtoto atakuwa akiwa na nani bila mama? Kwa ajili ya mtu ambaye ako mahali aliingia Kenya Without no tracking, without no be traced where what is doing here. Hii nchi yetu inastahili kuangalia wale watu ambao wanaingia huko na bila idhini.
Ameolewa na mzee wake ambaye anaitwa Felix Ngila, ndio anakaa huko kwa Kandaa. Na ile wakati ambayo alienda kwa mchezo, alipitia huko akamsalimia, na huyo mzee wake akamlipia tiketi akakuja huko nyumbani.
Alipokuja juzi kutoka huko Angola, alikuja nyumbani last week. Akakuja nyumbani, tukamlaki vizuri, na kochi yake akampigia simu akamwambia rudi mazoezi. Serikali imelegea sana, kwa sababu wakimbiaji wameonekana ndio wako na pesa, na ni ukweli, wakimbiaji wako na pesa, ndio wanapata pesa kwa muda mfupi. Kama mtu anaenda 1 hour anapata milioni 2. Na kuna watu ambao cartels wako ambao wanaenda kuwanyemelea.
Mamlaka ya kustaafu na mafanikio RBA inaendelea na hamasisho kwa umma kuhusu umuhimu wa kuwekeza katika hazina. Michael Kagiga ni mkurugenzi katika RBA.
Member register of about 310,000. So this number keeps on growing. And as you have noticed, at the start of the year 2021, we started a contributory scheme so that we are able to sustain the wage bill arising from the pensions, which has been growing over time.
8 out of 10 Kenyans are not making good choices in terms of securing their livelihoods in retirement. And that is a challenge for us. And we are implementing a strategic plan 2019-2024, and we are targeting to hit at least 30% pension coverage, implying that we'll have covered most of the Kenyans. Where we are not doing well is extending that coverage to informal.
Serikali imetoa wito kwa kaunti za mkoa wa Kati pamoja na Wizara ya Kilimo kupiga jeki mswada wa kufanya mageuzi katika sekta ya kilimo ya kahawa humu nchini. Kupitia kwa sekta hii ya udhibiti wa vyakula na kilimo IFA, washikadau wamewapa changamoto wanunuzi wa kahawa kununua bidhaa hiyo kutoka kwa wakulima wa humu nchini kwa bei nafuu ili kuendeleza kilimo hicho. Na wakulima wa Kirinyaga wamepata malipo yao baada ya kuwasilisha mazao hiyo ya kahawa katika viwanda huko eneo la Kati mwaka wa 2020 hadi mwaka wa 2021. Baadhi ya viwanda vimeridhia kununua kahawa kwa zaidi ya shilingi 100 kwa kilo.
Tulikuwa tusikia huko Nyeri wanalipwa 100, wanalipwa, tunashangaa, lakini hapa sasa imekuja kutokea tumelipwa 128, na hiyo ni pesa mzuri, na sisi tutasaidika.
The production was 677,849 kgs, where they managed to pay 104.90 shillings per kilo, meaning this time we had paid well, and that is why we are expecting more coffee from farmers.
Na tukisonga mbele ni kwamba watoto ambao wanatoka katika familia zisizojiweza huko Siaya sasa watapata masomo baada ya serikali ya Gavana Cornel Rasanga kutenga fedha kwa ajili ya watoto hao.
University, there are 815 students. Amounts supporting them is 8,150,000. Special is 138, amount is 1.320 million. Tertiary, 793 students, benefiting 7,060,000. VTC, 351 students, benefiting 3,510,000. Total 8,067, total 62,222,000. The students joining Form 1 in the new academic year are encouraged to apply for bursary after admission into schools In May 2022. I also take this opportunity to encourage many more students to apply for the bursary despite the limited funds, as this will give equal opportunities to all.
This year, we decided to bring checks for the needy students, and we want to distribute checks worth 1 million today. The checks will go to different universities, they will go to technical colleges, they will go to polytechnics or vocational training centers, and most of it will go to secondary schools. These checks we are giving out without any discrimination. We are going clan by clan. We started by requesting the community chairs, because all the three clans have their own chairs and their committees. So we sat down with them and requested them to identify needy students who can benefit from the kitty of Kaabong Education Fund. During that time, we introduced a form which was to be filled by all the students. As a norm, you know, everywhere where there are no laws or no rules, things don't go well. We copied the system of CDF, the way they do their way of the needy students come, fill forms, then they are vetted by the committee, then they are passed and given checks. That is what we did here, even though for Kobong we have not left any student out, because we consider everybody as equal, and anybody, just the way our bursary is done here, if there is anybody who has applied, you don't leave here without anything.
Na mpenzi mtazamaji, kufikia hapo nachukua mapumziko mafupi, nikirejea narejea na habari za ulimwengu pamoja na za spoti. Karibu tena. Ujerumani imesema haitasita kupeleka ala za vita nchini Ukraine. Waziri wa mambo ya nje ya Ujerumani Annalena Baerbock amethibitisha hayo akizungumza na vyombo vya habari. Amesema kwamba hayo yatafanyika hivi karibuni.
Supporting our partners with regard to maintenance and also with regard to training, what they can deliver now, what we at the moment cannot deliver ourselves. I have underlined yesterday that there are no taboos for us with regard to armed vehicles and other weaponry which they are needing.
Na kwenye safu ya spoti namkaribisha mwenzangu Dennis Liosi, tuone ametuandalia nini.
Bingwa wa riadha Ruth Chepngetich ametwaa taji la mwanamichezo wa mwaka msimu huu. Chepngetich ametwaa bingwa hii baada ya ushindani mkuu toka kwa wanamichezo wenza Brigid Jepkosgei, Eliud Kipchoge na Rogers Kiprop. Hii itakuwa ushindi wake wa pili baada ya kutwaa taji hilo msimu uliopita baada ya kutwaa ushindi wa riadha msimu wa mwaka 2021.
More in my career, to explore more and more and more in future. Hii ni kwa sababu when you are disciplined, when you are focused with what you are doing, hakuna kitu yeyote inaweza kukuzuia usipate zawadi kama hizi.
We have a lot of talent in this country, And we need to really nurture, especially the youth, because there's a lot of talent. And most of this talent is just not made in the gym or in the tracks, as Eko has said earlier. It's a desire and a dream that comes from within.
My biggest worry is what we have been given in the name of the microwave. The temptation of preparing very nice meals and hence putting on as much weight as I have is very high. And that will affect your performance.
Timu ya Kenya ya handiboli inayowasilisha wachezaji wenye ulemavu wa kutosikia utawakilisha taifa hili katika michezo hizo. Timu hiyo iliwakilisha taifa miaka 4 iliyopita katika mechi hizo, na sasa watakuwa wanajiweka kwenye mizani. Baada ya mazoezi ya kutosha, timu hiyo italazimika kutoanza nafasi ya pili ili kujiunga katika nafasi ya nusu fainali.
On 2018 World Championship, when we went there in Brazil, we were not aware even on how the handball skills, but now when we came back, we really improved on our screen. And we know that the team that we are going to face, they really have skills. But when we had that, we really improved and now we are ready to take them on.
Tumecheza friendly na timu kubwa kubwa hapa Kenya, timu zile ziko top kwa handball Kenya na performance yao ni poa. So nikiwa gauge naona wako poa, though najua huko nje itakuwa ni challenging, but we are very positive ya kwamba tutakuwa na positive outcome. So tunajiamini tuko poa.
Kutoka meza ya michezo, jina langu ni Dennis Liosi.
Na kufika hapo, mpenzi mtazamaji, sina la ziada ila kutamatisha habari za Pendo TV zikisomwa nami Laban Shikokoti, naye mkalimani wa ishara amekuwa ni Christine Nyaribo. Wakati mwema.